Simba wafanya maamuzi magumu. Bodi ya wakurugenzi ya Simba imepanga kuwapitishia panga wakongwe wa timu hiyo ambao hawana mchango katika timu ili kupata nafasi ya kusajili majembe mapya yasiyozidi matano kwenye dirisha dogo linalofunguliwa mwezi ujao. Nafasi ambazo zinatajwa kuwa Simba wako sokoni wakisaka ni zile za wachezaji wanaocheza nafasi ya kiungo ambapo wanahitajika ni wawili, winga mmoja pamoja na striker mmoja. Simba chini ya bilionea Mohamed Dewji alimaarufu Mo, ambaye amekuwa akitoa sapoti kubwa kwenye usajili na ishu zingine ndani ya timu, imepanga kufanya usajili mkubwa wa kisasa wa wachezaji watakao kuja kuongeza nguvu kikosini hapo kuelekea ligi kuu na michuano ya kimataifa ambapo wapo hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba msimu huu ina mipango mikubwa ikiwemo kuwapoka makombe yote watani wao wa jadi Yanga waliobeba ubingwa wa ligi kuu bara na kombe la FA katika msimu uliopita. Taarifa ambazo imezipata Champion kutoka ndani ya bodi hiyo, wachezaji hao wakongwe wanaotajwa kukalia kutikavu ni Jonas Mkude, Erasto Nyoni na Kinda Jimson Mwanuke ambaye tangu ajiunge na timu hiyo amekuwa mzee wa benchi. Wengine ambao wamekuwa wakihusishwa kuondolewa dirisha dogo ni Victor Akpan, Nelson Okwa na wengineo. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa Nyoni na Mkude wataachwa kutokana na viwango vyao kushuka, huku Mwanuke yeye sababu ni kusumbuliwa na majeraha mara kwa mara. Aliongeza kuwa mshambuliaji wa timu hiyo Kibu Denis yeye anaweza kutolewa kwa mkopo baada ya kushindwa kuonyesha kiwango bora alichotoka nacho Mbeya City msimu wa mwaka 2020-2021. Anukuu maneno yake. Maamuzi makubwa ya kushitua yatachukuliwa katika usajili huu wa dirisha dogo kwa baadhi ya wachezaji kuachwa bila kuangalia ukubwa wa jina lake. Hivyo uongozi umepanga kukifanyia maboresho kikosi hicho kwa kuondoa wachezaji wa Kongo waliojipa ufalme katika timu. Kati ya hao yuko Mkude na Nyoni. Hivyo kama mambo yakienda sawa, uongozi umepanga kukifanyia maboresho kikosi chetu, kusajili wachezaji waliokuwa bora na kuingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza, alisema mtoa taarifa huyo. Mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez hivi karibuni alizungumzia hilo kwa kusema kuwa, na nukuu maneno yake, maamuzi makubwa yanakuja katika usajili wa dirisha ambayo yatawashitua wengi kwa kuacha baadhi ya wachezaji na kuwaingiza wengine wapya kwa faida ya timu.